Mpendwa mtazamaji, napenda nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa namna pekee sana, vile tuko katika mianzo ya mwaka mpya, nikutakie heri ya mwaka mpya. Na kwa namna pekee sana, katika mianzo hii ya mwaka mpya, Kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mabatini tumeandaa siku 7 maalum sana za wewe kubarikiwa. Siku 7 hizo tunakusudia kuwa na uamsho mkubwa sana, uamsho mkubwa sana. Tutakuwa na mchungaji Joshua Njuguna, mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa ambaye kwa kweli amewabariki wengi katika jamii ya ulimwengu huu.
Tunapoangalia, ningependa tuangalie ni kwa nini wanaume wanakufa mapema.
Mchungaji Joshua Njuguna ni mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa, amebariki watu wengi katika jamii ya ulimwengu huu. Ninatamani sana na wewe msikilizaji wangu ubarikiwe katika hizo siku 7. Atakuwa akihusikana sana na masomo ya kaya na familia, mahali ambapo kwa kweli amebobea sana katika masomo hayo, lakini pia atahusikana sana pia na masomo yaliyojengwa katika muktadha wa uwakili, na zaidi ya yote tunakusudia kuwa na mtaalamu wa mambo ya sheria, ndugu yetu Elias Heslon, ambaye atahusikana sana katika habari ya sheria za ndoa na sheria za mambo ya ardhi. Pia tunatazamia kuwa na kwaya mbalimbali za mtaa huu. Tunakusudia kuwa na kwaya ya Mabatini,
Sifu Muumba wetu, ni shangwe wastahili sifa zote.
tutakuwa na kwaya ya Mashili,
Ngilie Bwana na aje turuke. Ruka kama ndama, paa kama ndege.
kwaya ya Agano,
Nimesongwa songwa na shida, nahitaji nimwone Yesu.
kwaya ya Bugando.
Tuifanye kazi, watu wanafia dhambini, yatubidi tuwaokoe.
Lakini pia tumekusudia kualika kwaya kutoka Nyegezi
Kwako milele na milele, ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote.
na kwaya nyingine kutoka Nyakato SDA.
Tembea nami kila wakati, hakuna mwingine zaidi yako Bwana, aliyetumaini na
Kwaya hizi zote zitakuwa mbaraka mkubwa sana katika juma hili, na kwa namna pekee sana, kwa nini ukose fursa hii? Na njia zote katika jiji hili kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 23 zitakuwa zikielekea Mabatini kwa tukio hili. Hebu ungana na wengi katika jiji hili na wanaotoka nje ya jiji hili, anza kujipanga, andaa ratiba zako vizuri, usikose tukio hili. Ni kuanzia tarehe 17 mpaka 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na tarehe 23 imekusudiwa kuwa ni siku maalum sana ambapo tutakuwa na changizo kubwa la kuwezesha ujenzi wa ofisi ya mchungaji na kibweta kitakachotumika katika mikutano ya kiroho. Kibweta ambacho kimeunganishwa na jengo kubwa sana lenye ghorofa 4, ghorofa ambalo ndani yake kuna ukumbi, ndani yake kuna studio, ndani yake kuna rest house. Mabatini mpya tunaitazamia muda si mrefu. Neno kuu katika mikutano yetu hii linasema bustani ya Mungu, the Garden of the Lord, ambalo limejengwa katika kitabu cha Isaya sura ya 51 mstari ule wa 3. Karibuni sana, karibuni sana. Ni mimi mchungaji Elton Mvanga Daniel, mchungaji wa mtaa wa Mabatini. Mtaa wa Mabatini, kwa wale ambao hamuufahamu, mtaa huu uko hapa katikati ya jiji la Mwanza. Mikutano hii itakuwa ikirushwa na Star TV kupitia chaneli yao ya Star Religion. Na kwa namna pekee sana, wewe uliye mbali utabarikiwa kupitia semina hizo kwa njia ya Star Religion. Na hata ikiwa una mchango wako unahitaji kushiriki baraka za Bwana tarehe 23, unaweza ukatutumia pia, maana katika Picha zitakazokuwa zikirushwa kwa njia ya Star Religion, namba za kaunti yetu zitakuwa zikipita hapo, na hakika ikiwa umekusudia kushiriki baraka hizi utabarikiwa.